Hapo nyuma kidogo kumekuwa na maneno mengi sana yaliyosemwa kuhusiana na herufi M katika viganja vyetu vya mkono. Watu wengi pia wanahusisha herufi hii kama ishara mojawapo ya kuwa tajiri na kupata umaarufu mkubwa. Lakini pia tumeshuhudia watu wenye herufi hizi mikononi wakiishi na kufa maskini. Sasa leo nitakufunza machache usiyofahamu kuhusu watu hawa wenye herufi hii kiganjani. Lakini kabla ya huko, ningependa ubonyeze kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo nitajihisi vyema, maana nitahisi darasa langu lina mwanafunzi anayenifuatilia. Asante. Kwanza kabisa, herufi hii imetokana na elimu ya mikono ambayo inahusu usomaji wa mistari ya mikono ya viganja vya binadamu. Lakini pia hii ni elimu iliyokuwepo tangia zamani za kale. Sema siku hizi ndio mitandao kidogo inatuchanganya. Yeyote aliyebobea katika elimu hii anaweza kuambia mambo mengi sana kuhusu maisha yako baada ya kutazama viganja vyako vya mkono. Watu wenye herufi hizi viganjani ni watu waliozaliwa na bahati nzuri. Inamaanisha wewe ni mtu unaendeshwa na taaluma, lakini pia una nidhamu ya hali ya juu na unapenda kujituma. Tabia hizi ndio hukuletea mafanikio na upendo kwa watu wote. Mara nyingi watu hawa hupenda kujihusisha katika mambo ya siasa au kufika juu ya kiwango cha biashara wakiwa na nafasi za usimamizi. Watu hawa huwa waangalifu sana, lakini pia wana uwezo wa kusoma uongo wa mtu kwa haraka. Waliobahatika kuwa na herufi ya M kiganjani ni wabunifu, wana huruma, lakini pia ni watatuzi wazuri wa migogoro. Mara nyingi watu hawa hutamani kazi na wanapozipata hufanya kwa kujitolea. Ni vigumu sana kwa watu hawa kukata tamaa kwa lolote wanalotaka. Ni vizuri sana kukaa karibu na watu hawa, maana bahati yao nzuri huambukizwa kwa wote walio karibu nao. Herufi hii katika kiganja chako inamaanisha una kipaji cha kiroho. Wamejaliwa na akili nyingi na wana uwezo wa kufanya kazi katika viwango vya juu zaidi. Lakini pia katika elimu ya nyota kwa kutumia viganja vya mkono, herufi hii inaonyesha kwamba wewe ni mwalimu mzuri. Ina maana wewe ni mtu unayependa kufunza watu chochote ulichofunzwa na wengine. Wewe ni mbea. Sasa pengine unaweza kujiuliza ni kwa nini mambo haya yote ni mageni kwako wewe, licha ya kuwa pia wewe una herufi hii kiganjani. Unapokuwa na herufi hii inamaanisha juhudi zako zinaathiri pakubwa. Kuna mtu anayeweza kufanya jambo dogo sana, lakini walio karibu naye wakaliona zito na kumpongeza. Mwingine lolote analolijaribu linamkubali na kumpa mafanikio. Basi kuna uwezekano mkubwa mtu huyu ana herufi hii kiganjani. Na hadi hapo, naitwa Nickson Baraza. Hadi wakati ujao, Mungu akulinde wewe na familia yako. Asante.